Hivi unajua sababu kwamba kuna wanawake wanaosaka ndoa kwa nguvu? Yaani mwanamke analazimisha kufunga ndoa kwa nguvu. Sasa nikupe tu vijisababu vichache ambavyo unaweza ukaviona kwamba wewe kama mwanaume unaweza ukachunguza kwamba sababu hizi zinatokana na nini au kwa nini inakuwa hivi. Sasa naomba unisikilize kwa makini kabisa. Somo letu la leo, wanawake wanaosaka ndoa kwa nguvu. Siku ya kwanza atakuja nyumbani kwako akiwa na chupi mbili. Moja ataacha bafuni, nyingine atavaa asubuhi wakati wa kuondoka. Siku ya pili anakuja na kanga, anaivaa, anaianika nyuma ya mlango, anaondoka. Siku ya tatu anasahau pete na heleni juu ya meza, anakuambia hivyo nitunzie, nimesahau heleni. Siku ya nne anakuja na nguo mbili na vipedo vya kubadilishia na viatu pea mbili, anavua, anaacha, anaweka kwenye shoe lock, asubuhi anaondoka. Baada ya mwezi chumba chako kinakuwa na kadha wa kadha vitu vyake, na ole wako uvihamishe. Alipoacha, yani usivihamishe hivyo vitu alivyoviacha yeye pale, basi wewe uvitoe. Usivitoe, wewe viache pale pale. Ukiondoa tu kesi zinaanza. Hao ndio wanawake wako. Kileo akija na begi zima, si utamuuliza vipi mwenzangu, na utamkimbiza. Anahamia. Mwisho wa siku dressing table yako iliyokuwa na perfume na mafuta ya Lays inakuwa imejaa na foundation. My brother, huna haja ya kuuliza, ndo kashahamia huyo. Kifuatacho utaambiwa, honey, I miss my day. Zamani ni simu za mkononi tu ndo na missed. Hizi kuna missed day. Ukiambiwa hivi tu jua imekula kwako, inawindwa ndoa. Nafikiri umenielewa hapo. Hivyo ni baadhi tu ya vitu vichache ambazo ukuta mwanamke anavifanya vionjo vya kufanya wewe kuja nyumbani kwako, kwamba anakuwekea geti ambalo wewe huwezi hata kumuingiza mwanamke mwingine, kwa sababu ukimuingiza mwanamke mwingine anakuja kuuliza hii kanga ya nani? Kwa mfano unakuta ameacha kanga yake pale, wewe umekuja umeitoa umeweka sehemu nyingine, au umeikunja ukahamishia kabatini, anakuuliza kwa nini umeitoa kanga yangu? Kwa hiyo kuna mwanamke mwingine alikuwa ameingia. Kwa hiyo hapo ndipo unakuta kwamba mwanamke analazimisha ndoa kwa nguvu. Basi kwa somo letu la leo nafikiri utakuwa umenielewa. Tufuatilie peji nyingine siku zingine. Usisahau kusubscribe, gonga like yako hapo, tuendelee. Kama kuna tatizo unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba ya 0688 917671 au 0689 54 87 62. Hizo zote zipo kwenye WhatsApp. Unaweza ukanipata ukanipa ushauri wako, maoni yako. Vile vile kama una jambo unataka tushare pamoja, unaweza ukanishirikisha. Basi kwa leo gonga like hapo, piga subscribe yako, tuendelee kupata darasa mbalimbali katika mahusiano na ndoa. Lengo ni kujifunza, si kusambaratisha. Asanteni, kwaherini.